Halo, halo, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Karibu sana katika chaneli yetu pendwa, na leo nitazungumzia nguvu ya mwangaza wa mwezi, full moon, na nimefanya majaribio kwa muda wa siku 3 tu na imeniletea matokeo mazuri kweli kweli, mazuri sana mpendwa mtazamaji. Na mwezi una kawaida ya kujirudia kila mwezi, na mwezi una kama vipindi viwili. Kuna ule mwezi mchanga unakuwa kama kipande hivi kimekatwa, halafu kuna ile full moon ambayo inatokea kwa muda wa wiki moja tu ya kila mwezi. Na sasa hivi tuko Januari ya mwaka 2025. Full moon ilianza kuanzia tarehe 13, 13, 14, 15, 16, 17, itaenda mpaka tarehe 19 ya mwezi huu wa kwanza. Na nakumbuka ilikuwa tarehe 12 kuamkia siku ya tarehe 13 niliandika mahitaji yangu. Nilikuwa nahitaji school fees za watoto, nilikuwa nahitaji, niandika vitu vingi vingi, lakini nakuelekeza remedy ambayo nilifanya na imeleta matokeo mazuri sana. Imenipa majibu ndani ya siku 3, nikawa nimepokea muujiza wangu. Na nilichukua glasi ya maji kama hii, unaona? Halafu unachukua, pendelea sana kutumia maji ya mvua. Maji ya mvua yanafanya unapata majibu kwa haraka na kwa wepesi zaidi. Mpendwa mtazamaji, nilichukua maji nikajaza kwenye glasi kama hii. Halafu nikachukua mahitaji yangu, nilikuwa nahitaji kama milioni 3, mpendwa mtazamaji, nikaandika jina langu kamili, tarehe niliyozaliwa na mahitaji kama nahitaji. Unaandika sawa mahitaji yako unayotaka. Lakini remedy hii ni ya kufanya wakati wa full moon. Full moon ukifanya kwa uaminifu inajibu ndani ya siku 3 mpaka 7. Kwa hiyo unaweza kaandika hata kama umepoteza pesa, umepoteza mali, wewe andika tu. Universe yenyewe ukishamaliza kumanifest kuandika mahitaji yako, itajua yenyewe itavitoa wapi. Hii ni imani na matendo. Kwa hiyo nilichofanya, nilikuwa na shida na milioni 3. Na sikutaka kuchukua katika akiba zangu kwa sababu nilikuwa nimejiweka malengo kwamba hii ni ya hii. Kwa hiyo nikawa nataka nyingine. Kwa hiyo nilichofanya nikaandika jina langu, tarehe ya kuzaliwa na nikaweka ndani ya maji ya mvua wakati wa full moon, nikadumbukiza karatasi, halafu nilichukua karafuu. Unaweza ukachukua, hizi ni punje 7 za karafuu, lakini mimi niwe mkweli nilichukua karafuu ya unga kwa sababu sikuwa na karafuu fresh, ile ilikuwa inatakiwa fresh. Kwa hiyo unaweza ukatumia fresh punje 7 ama kijiko cha chai. Nikaweka ndani ya maji ya mvua, nika manifest, nikaanza kuongea kwa nguvu ya mwezi, kama vile mwezi unavyoweza kwenda na kurudi tena baada ya mwezi mmoja, lakini uwe kwenye full moon tu, yani mwezi ule mzima. Basi ninang'alisha maisha yangu kwa nguvu ya mwezi, ninatakasa maisha yangu. Kama kuna mtu yoyote amenikosea ama nimemkosea, basi ninaomba anisamehe na ninamwachilia. Lakini binafsi nilikuwa najua sina mtu yoyote ambaye nimemkosea na sikuwa na ugomvi na mtu yoyote. Kwa hiyo ni kama ni first, nahitaji pesa, nahitaji milioni 3, nahitaji kulipia ada za shule, nahitaji hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Nakumbuka nilichukua yale maji nikayalaza nje kabisa usiku kucha kwenye full moon. Sasa usiyaweke chini, anaweza kalambwa na paka. Kama una meza ndefu weka pale nje, lakini mimi nakumbuka nilichukua kikopo, hii glass nikaweka juu ya gari ikalala pale. Halafu asubuhi sana nilivyoamka nikachukua yale maji kidogo nikanawa uso wangu, mengine nikapaka vidole vyangu na nikashinda hivyo. Siku ya pili tena nikarudia kumanifest, nikasali, nikanuia kwamba nahitaji pesa, nahitaji hiki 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 hiki. Siku ya tatu sasa, wakati nafanya hizi remedy nilikuwa naongea na watu tofauti ambao nafahamu, najua kabisa huyu ana pesa na ana uwezo wa kunipa, huyu ana pesa. Niliongea na watu kama 6 5 hivi. Siku ya tatu asubuhi nikatumiwa pesa kwa njia ya Western Union zaidi milioni karibia 2.5. Kuna mtu yuko Marekani alinitumia pesa milioni 2.5, lakini nilitumia nini? Nguvu ya full moon, mwezi. Kwa hiyo hata kama umepoteza mali, umepoteza pesa, unajua hivi vitu Mwenyezi Mungu amevileta vitusaidie. Jifunze sana kutumia vitu vya asili ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba vitusaidie. Kwa hiyo kama mwezi una nguvu ya kufanya mwanamke apate hedhi yake, mwezi una nguvu wa kuleta majira ya mvua, mwezi una nguvu ya kuleta kipindi cha baridi, kipindi cha barafu, ni nguvu ya mwezi. Kwa hiyo hata unaweza kutumia nguvu ya mwezi ya ile runa kupata kumanifest vitu vyako vya nguvu unavyovitaka. Na unapomaliza kusali kwenye full moon, na sio naenda unasali dakika moja mbili, kaa kwanza uangalie mwezi hata dakika 10, tafakari matendo makuu ya Mungu pale ukiwa nje peke yako. Mara nyingi kuanzia saa 5 saa 6 kwa saa za Afrika Mashariki mwezi unakuwa angavu sana. Kwa hiyo unasali, unamwomba Mwenyezi Mungu, nahitaji hiki na hiki na hiki na hiki, mahitaji yangu ni haya na haya na haya. Acha yale maji nje.
Asubuhi chukua maji kidogo na uwe uso. Acha majaza glass yawe mengi. Jipake usoni, miguu, mikono yako, viganja na miguu. Nimekuja kugundua full moon inaleta majibu haraka sana. Yaani sikuwahi kutarajia. Kuna remedy zingine watu wanafanya siku 7, siku 21, siku 40, lakini hili ni jibu ndani ya siku 3. Kwa full moon, mpendwa mtazamaji, inakuwa na nguvu kweli kweli. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Karibu sana kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, hatubagui dini ya mtu na tunaamini katika sheria ya nguvu za asili na ulimwengu, yani imani na matendo. Unaamini kitu, unakitamka, halafu unafanya kitendo cha imani. Na kingine ambacho nilikuwa naongezea pale, nilikuwa nikimaliza kumanifest pale kwenye full moon, nilikuwa nikipanda kitandani natamka lile hitaji langu mara 1000, halafu ndio nalala. Tamka kwa dini yako yoyote. Kwa Mkristo tamka kwa jina la Yesu Kristo. Ukiwa Muislamu sema inshallah, tamka sura ambazo zitaonyesha Mwenyezi Mungu atakusaidia. Kikubwa uwe umefanya kitendo cha imani na subiria majibu yako ndani ya siku 7. Hii inakusaidia hata kama umepoteza pesa, umepoteza mali, fanya hivi hivi. Unaweza kama umepoteza hata nyumba kwa njia ya madeni, fanya hivi hivi. Universe itainua mtu tu, hata atakupa channel au mchongo fulani ambao utaweza kujenga nyumba pengine nzuri kuliko hiyo. Umepoteza pesa, zimanifest zirudi mara 7. Kwa kutumia full moon. Hakuna kitu kinashindikana chini ya jua. Kikubwa usikae kimya na kulia. Lia, tamka, fanya vitendo vya imani. Iachie universe, inajua yenyewe itatoa wapi, itamgusa nani. Lakini pia usikae kimya, ongea na watu, jitangaze mpendwa mtazamaji, ongea na watu. Kama mimi wakati nafanya hii remedy ya full moon ya maji ya mvua, karatasi na karafuu, nilipigia simu zaidi ya watu 6 ambao najua kabisa huyu ana pesa, huyu ni tajiri, nani, lakini kashangaa pesa ilitoka Amerika. Yani ambao nilikuwa nawategemea hapa Tanzania, hakuna aliyenipa hata mmoja, lakini mtu mmoja akanitumia kutoka Amerika. Kwa hiyo nikaona nguvu ya full moon. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, hiyo ndio hivyo, jifunze kuwa karibu na watu waliofanikiwa, maisha yako yatakuwa marahisi sana. Na ninatibu magonjwa sugu pia mbalimbali. Ukiwa Tanzania tunatuma dawa ndani ya siku 2, ukiwa nje ya Tanzania tunatuma dawa ndani ya siku 7. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Dawa za uvimbe wa kizazi, unatumia dawa yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja. Kansa ya kizazi hatua ya kwanza au ya pili, PID sugu, magonjwa ya zinaa sugu, UTI sugu, hernia, mshipa wa ngiri pamoja na tezi dume. Tuna dawa pia kwa ajili ya pressure. Unaweza kuwa huna ugonjwa lakini unamfahamu mtu anayeumwa ugonjwa. Tuna dawa pia kwa ajili ya pressure. Pressure ikiwa juu sana, dalili zake kubwa ni kichwa kuuma sana, kifua kinabana kama umeweza kupanuka, kiuno, miguu inawaka moto. Pima pressure. Kuta pressure iko juu, tafadhali na kusini pigie simu, nitakutibu kwa muda wa mwezi mmoja. Na wakati mwingine pressure inaleta madhara, inaweza kusababisha moyo kupanuka au ukapigwa stroke. Ama ikaleta kifo cha ghafla, kwa sababu pressure ni muuaji wa kimya kimya. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kisukari, kushusha sukari. Dawa tunaishusha ndani ya mwezi mmoja, na utakuwa unapima kila wiki, utaona matokeo. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya njia za hewa, pumu, pneumonia, pumu ndio asthma, pneumonia, na kutibu kwa wiki 3 unapona. Mafua sugu na kikohozi sugu na kutibu kwa wiki 2 unapona. Matonsils, matezi ya kooni, na kutibu kwa wiki 2 pia unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama. Figo ni ugonjwa hatari kabisa mpendwa mtazamaji, lakini figo huwa zina sababu. Inaweza kuwa ni kisukari au ni pressure au ni wakati mwingine haunywi maji ya kutosha. Ini, hata kama umepimwa ukakutwa na hepatitis B, jitahidi uwahi kabla tumbo halijavimba, hiyo na kutibu kwa 100%. Bandama, wahi mapema. Tuna dawa kwa ajili ya mifupa, maungio ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tuna dawa kwa ajili ya macho, allergy ya macho, mwasho wa macho mkali au kile kinyama hapa kinachotoka kwenye jicho leupe kuelekea jicho jeusi hapa katikati, na kutibu kwa mwezi mmoja kinaisha kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya muwasho wa macho. Kwa wale ambao hupendi kuwa mnene, ipo dawa inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Tunazo dawa kwa ajili ya kifafa. Una ugonjwa wa kifafa ama unamfahamu mtu anayeanguka kifafa mara kwa mara, dozi ya mwezi mmoja anapona. Na kwa wale wenye upungufu wa nguvu za kiume, labda imesababishwa na presha au sukari au kujichua ama kuendesha sana baskeli na pikipiki, ama ulitumia aina fulani za madawa zikaharibu nguvu za kiume, unatumia dozi yangu kwa muda wa wiki 2 mpaka 6. Kama ulijichua ni wiki 6, unapona kabisa. Kama imepungua tu kwa sababu ya kawaida ni wiki 2. Kama ni kwa sababu ya magonjwa ya presha na sukari, hayo mpaka nizishushe kwanza zikae kawaida, ndio tunatibu nguvu za kiume, mpendwa mtazamaji, kwa sababu presha ikiwa juu Ama sukari ikiwa juu hauwezi kuwa na nguvu za kiume. Na pia tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa na kutibu kwa wiki 2 unapona. Meno, masikio, mtu aliyechanganyikiwa kwa sababu ya madawa ya kulevya. Lakini pia tunayo dawa ya mvuto, dawa yenye mvuto mkali sana wa pesa na mali, Triple K hii KKK. Utapendwa na kila mtu, inavuta pesa, inavuta mali. Tunazo dawa pia kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi anayekusumbua. Lakini kwenye upande wa limbwata, hakikisha unampa mfululizo ndani ya wiki 2, ndio atainama. Chochote utakachomwambia atakutii, kuliko kuletea ukimwi au magonjwa yasiyotibika au malaana mamikosi, kwa sababu mtu anapoenda kulala huku na huku, awe mpenzi wako, mke wako, mume wako, kumbuka analeta laana za kule kuzileta nyumbani. Unaweza ukashangaa mali zinapotea, watoto wanaanza kuugua na kufa, kumbe ulibeba laana kutoka kwa mtu fulani kwa sababu ya zinaa. Kwa hiyo dawa ya kumtuliza mpenzi mkorofi ipo. Lakini pia kama unajua kuna mtu ama unajua unanyanyasika, mtu unampenda sana lakini akudharau kiasi cha hali ya juu, ninaiharibu ile limbwata kwa muda wa siku 7 tu, tunaiharibu, unarudi kawaida. Na kwa leo niishie hapa, mpendwa mtazamaji. Kwa watu wa TikTok, namba yangu iko WhatsApp kwenye profile pale, angalia profile ya TikTok utaona namba zangu za simu. Watu wa YouTube pia namba zangu ziko kwenye profile. Kwa maswali na magonjwa ambayo sijaelezea, tafadhali nakusihi sana nitumie message WhatsApp ama unipigie direct. Lakini kwa Tanzania ndio unaweza ukapiga direct. Nje ya Tanzania tumia namba yangu ya WhatsApp. Namba yangu ya simu ni 0622 074 085. Na wewe uliyeko nje ya Tanzania anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois, nakupenda sana, Mungu akubariki sana. Usahau kulike, share na kusubscribe katika majukwaa mbalimbali. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.